Mwanangu cha usiku, hivi kwa nini haunionei huruma hata kidogo?
Huruma ya nini tena mama?
Kwa hiyo wewe unaona hivi ninavyofanya kazi hadi saa 6 za usiku ni sawa, si ndio?
Lakini mama, si nilikwambia nakuja kukusaidia ukasema mimi mtoto wa kike siwezi kufanya hiyo kazi. Sasa unataka mimi nikuhurumiaje wakati hautaki msaada wangu?
Ndiyo, wewe ni mtoto wa kike, huwezi kufanya hiyo kazi ninayotaka kusaidiwa. Na pia nimejaribu kuwafanyia interview vijana wengi wa kiume, lakini wanakimbia, wanasema hiyo kazi ni ngumu, hawaiwezi.
Du, hadi kama vijana wa kiume wanasema hiyo kazi ni ngumu kweli una haki ya kusema hiyo kazi siwezi. Sasa hapo nakusaidiaje mama?
Unajua mwanangu, hii kazi vijana wanaiona ngumu kwa sababu wanaona nanifaidisha sana mimi kuliko wao. Ukizingatia mshahara ninaowatajia ni mdogo.
Kwa hiyo una mpango gani sasa kama usipotafuta suluhu mapema biashara itakushinda?
Mimi nilikuwa nataka kukuambia kama una boyfriend wako, mlete umtambulishe kwangu. Halafu yeye ndio achukue jukumu la kunisaidia kwenye biashara. Na kwa kuwa atakuwa mwanafamilia, naamini haitakuwa rahisi kwake kukimbia ugumu wa kazi.
Hilo ni wazo zuri sana mama, na limekuja wakati mwafaka kwa sababu boyfriend wangu pia alikuwa anatafuta ajira.
Oh, vizuri sana. Sasa kwa nini hukumleta ofisini kwangu mapema?
Jamani mama, mimi sikujua kuwa ulikuwa unafanyia vijana interview. Leo ndo nimejua baada ya kuniambia hapa.
Basi akijaribika kitu, kesho asubuhi mlete ofisini kwangu nizungumze naye.
Kesho asubuhi hatakuwa na muda kwa sababu aliniambia kuna issue anaenda kuifuatilia asubuhi na anaweza akachelewa kurudi.
Hakuna shida, kesho usiku mlete nyumbani, nitajitahidi niwahi kutoka mapema ofisini.
Sawa mama. Hello baby, za asubuhi.
Salama tu, umeamkaje?
Mi niko poa. Jana usiku nimeongea na mama kuhusu swala lako la ajira. Akasema jioni nikupeleke nyumbani ukaonane naye.
Mbona hukuniambia mapema? Ile safari yangu niliyokuambia jana ilikuwa ni ya interview, na hapa nimebakiza hatua chache tu nifike.
Kwani hiyo interview ni ya kampuni gani?
Kampuni ninayoenda kufanya interview inaitwa Swahili Investment Limited.
Hiyo ndiyo kampuni ya mama.
Basi mpigie umwambie kuwa mimi ni mkwe wake, asije akanikazia nikakosa kazi.
Hapana, we nenda tu. Mama wala hana shida. Usiku ndio nitakupeleka rasmi ukajitambulishe kwake.
Sawa baby, baadaye, mimi nimeshafika.
Poa, interview njema.
Karibu sana.
Asante sana madam, nimekuja kwa ajili ya interview.
Wala hakuna haja ya interview. Wewe kwa muonekano wako tu unajua kazi utaiweza.
Asante sana boss, kwa hiyo unamaanisha kazi nimepata?
Ndiyo, kazi umepata, ila kwa sharti moja. Ukiliweza hilo, kesho njoo uanze kazi.
Wewe niambie chochote tu bosi, mimi nitafanya, kwa sababu nimehangaika sana kutafuta kazi bila mafanikio.
Wala sharti lenyewe sio gumu. Mimi nataka tu ulale na mimi, uniridhishe kimapenzi, kisha nikupatie hiyo nafasi ya kazi.
Kumbe rushwa ya ngono ipo hadi kwa wafanyakazi wa kiume.
Ulifikiri tulipokuwa tunasema haki sawa kwa wote, tulikuwa tunatania?
Lakini mama, wewe si umeshazeeka tayari?
Nani kakwambia wazee hatuna hisia? Alafu usiniite tena mama, sijakuzaa mimi.
Nimekuita mama kwa sababu wewe ni mama mkwe wangu kwa cha usiku.